Ninakukaribisha kwa moyo wote katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu ambalo tunalipata kutoka katika kitabu cha Kutoka sura ya 32 aya ya 7 hadi ya 14. Ni habari za wana wa Israeli ambao wametoka Misri wanakwenda katika nchi ya ahadi. Mwenyezi Mungu amewapitisha katika njia ambao hawakuipenda, njia ya jangwani. Na lengo la Mwenyezi Mungu ilikuwa wafike katika mlima Sinai waweze kumwabudu Mungu na Mungu aweze kuongea nao. Wamefika katika mlima Sinai, Mungu akamwita Musa apande juu ya mlima ili aende akapokee zile amri ambayo ilikuwa ndio katiba yao, namna gani wanavyopaswa kuweza kutembea katika njia ya Mwenyezi Mungu wafanikiwe, kwa sababu Mungu alikuwa ameshawatangazia kwamba wao ni taifa takatifu mbele ya Mwenyezi Mungu. Musa akiwa mlimani anapokea zile amri. Huko nyuma wana wa Israeli wakawaza mabaya juu ya Mungu na juu ya Musa, na wakasema Musa ameangamia, aliyekuwa amewatoa katika ule utumwa. Basi wakajitengenezea ndama, wakaanza kuitangazia kwamba huyo ndio Mungu wao aliyewatoa katika ule utumwa kule Misri. Na wao sasa wakamwacha Mwenyezi Mungu aliyewatendea mambo makuu katika viwango vile hadi akawaangamiza wale wa Misri. Mwenyezi Mungu anaongea na Musa mlimani, anasema watu wako ambao uliwatoa kutoka huko Misri wamepotoka haraka, wameharibu nafsi zao, wamejifanyia sanamu, wakaanza kuiabudu na kuitolea hizo sanamu dhabihu, kwamba hiyo ndio miungu yako e Israeli ambayo imekutoka katika nchi ya Misri. Na hili jambo ambalo Waisraeli wamelifanya lipo hadi katika mazingira sasa hivi. Tupo katika kipindi cha kutoka. Taifa laweza kutoka katika utumwa fulani na kuingia katika nchi ahadi ambayo imejaa maziwa na asali. Na Mungu yeye ndio anayekuwa kiongozi wa kuweza kulitoa taifa kupitia viongozi mbalimbali anaowaleta. Familia yaweza kutoka katika utumwa wa miungu, kulogwa, ushirikina, kutoka katika umasikini na kwenda katika hali njema, nchi ambayo imejaa maziwa na asali. Na unaona kabisa kwamba familia hii haikutoka kwa nguvu zao, bali ni Mungu peke yake ameiongoza. Kwa kanisa pia laweza kutoka katika utumwa wa fikra za ajabu ajabu na baadaye kuingia katika neema ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tupo katika kipindi ambacho cha kutoka. Nyakati za kutoka wengi huwa hawapendi, kwa sababu Mungu ana njia zake tofauti na sisi. Hawezi kutupitisha katika njia zile ambazo tunazotaka, na hawezi kutupitisha pia katika jangwa. Na tunapopita katika swala zima la jangwa, wengi sana ndipo wanapoharibu nafsi zao, wanaiacha ile njia ya Mwenyezi Mungu, wanaanza kuchonga sanamu zao, wanapotoka haraka sana, wanaiacha njia ya Mwenyezi Mungu ambayo walikuwa Mwenyezi Mungu amewaendea. Unashuhudia sasa hivi familia nyingi zimepotoka, akina baba wamepotoka, akina mama wamepotoka, vijana wamepotoka, viongozi pia wa kiroho wamepotoka, viongozi pia hata wa kijamii nao wamepotoka, hawatembei katika zile njia. Viongozi pia wa kisiasa nao wamepotoka, hawatembei katika zile njia ambazo walikuwa wameambiwa waweze kutembea. Katika hali hiyo, Mungu hasira yake inawaka. Inapowaka hasira yake, yu tayari kuweza kuangamiza hicho kizazi. Anapoangamiza hicho kizazi, ndipo basi sasa anajitokeza Musa ambaye anasimama mbele za Mwenyezi Mungu. Anasema, Mwenyezi Mungu, kwa nini uangamize kizazi chote? Sawa, hata kama Mwenyezi Mungu alikuwa amemwahidia Musa baraka, Mwenyezi Mungu anagaili ule uovu aliotaka kuweza kuangamiza taifa zima kwa ajili ya maombi ya Musa. Siku ya leo, haijalishi katika familia yako kumeharibika mambo namna gani, watoto wako wamepotoka, mume wako amepotoka, mke wako amepotoka, viongozi wote wamepotoka, tunapaswa kuweza kusimama katika nafasi ya Musa Tuombe huruma ya Mwenyezi Mungu. Tukiomba huruma Mwenyezi Mungu, Mungu yu tayari kuweza kutusamehe. Akasamehe uovu wa nchi, akasamehe uovu wa kanisa. Na tupo katika kizazi ambacho viongozi wengi sana wa dini badala ya kuweza kupiga magoti kuweza kuomba huruma Mwenyezi Mungu, tumekuwa tukiombea mabaya kwa baadhi ya watu ambao na wenyewe wamepotoka katika njia hizo. Baada ya kuweza kupiga magoti kuweza kuomba huruma Mwenyezi Mungu, unaomba mabaya kwa ajili ya mume wako aliyopotoka. Badala ya kuweza kupiga magoti kuomba huruma Mwenyezi Mungu, unaombea mabaya watoto wako ambao wamepotoka. Badala ya kuweza kupiga magoti kuweza kuomba huruma Mwenyezi Mungu, tunaombea mabaya viongozi wa kisiasa ambao wamepotoka. Huruma ya Mungu yageuza hasira yake na kutufanya tuweze kuishi. Tuikimbilie huruma ya Mwenyezi Mungu katika kipindi cha Kwaresma tuweze kupata kuishi. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.